Wengi wanaijua moja, wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, maraha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Alright, chukua peni na karatasi alafu tuweze kuendelea na somo letu zuri sana ambalo kimsingi najua utakuwa ulitumisi kwa takribani siku kama wiki mbili hivi na somo la mawazo, lakini Mungu ametupa tena nafasi, uzima na pumzi kuwepo hapa. Karibu Samuel Sasali, karibu Dr. Elie.
Asante sana brothers, asanteni sana.
Karibu sana.
Asante. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine, Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tunaongelea somo kuu, mawazo. Hatutarudi nyuma, masomo mengi na series kamilifu utapata mtandaoni Chomoza TV, YouTube. Tuendelee kutiririka. Tulikuwa tunaongelea vizingiti vinavyofanya maono kuwa thabiti ili mawazo yatiririke ipasavyo. Na tulikuwa na kizingiti namba 4, tulisema ni utendakazi, kazi. Mmoja ameuliza swali, inakuwaje utendakazi ni muhimu kwa mawazo kutulia, lakini at the same time katika utendakazi watu wanapata stress. Watu wengi ambao wana lead stressful life wana kazi, kazi inakuwa stressful. Sasa kama utendakazi ni sehemu maalum kuweka mawazo sawa, inakuwaje iwe hivyo? Ndugu mtazamaji, ukiwa unakaza sana misuli kufungua, hakiki unafungua ipasavyo. Ukiwa unafuata mchakato, mambo yatatiririka. Maji yakiwa katika mkondo wake yatatiririka, lakini vikwazo vikiwepo, maji yanaongezewa nguvu, na yanapoinuka pale kwenye kikwazo ni poromoko, ni mafuriko. Kazi tumesema utendakazi ni muhimu mno katika uwezo wetu wa kuona na mawazo kutiririka ipasavyo. Kazi inakuwa stressful kwa sababu mbili, na leo tutaongelea hapa kabla tujaenda kizingiti namba 5, ili tufunge ukurasa kwa vizingiti na tufanye hitimisho, tuendelee kutiririka, kwani life is dynamic kama mawazo yenyewe. Yeyote ambaye hajaelewa siri hii, kazi zozote zile ni stressful, na sio kazi tu, maisha yenyewe ni stressful. Kazi inakuwa stressful kwa wale ambao wanadaiwa kazi na kwa wale ambao wanadai kazi. Anayedaiwa kazi ata experience msongo wa mawazo. Anayedai kazi pamoja na anayedaiwa kazi wote wata experience msongo wa mawazo. Ukiwa unadai utasongwa, ukiwa unadaiwa utasongwa. Kuna key element ya kumwezesha mtu kufanya kuwajibika ipasavyo. For instance, mtu anayedaiwa kazi ni yule ambaye hajatanguliza kazi. Anayedaiwa kazi utasoma zana za goigoi, negligence,
Laziness.
laziness, and utakuta mtu anakuwa yeye mwenyewe pia ana experience fatigue.
Kwa sababu anayedaiwa kazi, kazi sio kipaumbele sana. Ana vipaumbele vingine vinakuwa preoccupation yake, anakuwa way too preoccupied na mambo mengine around kazi.
Vingine.
Inaweza kawa ndani ya ofisi, katika maisha binafsi, sana sana maisha binafsi, alafu inaweza kawa kwa familia, inaweza kawa kwa jamii. Alafu ukizungukwa na mambo mengine tofauti na kazi, unaweza ukawa na usongo wa mawazo kwa kusababisha goigoi, negligence, ama unakuwa una procrastinate katika utendaji wako, unaahirisha mambo, utadaiwa kazi. Ukidaiwa kazi utakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo maono yako kikazi hayatakuwa thabiti, wala mawazo hayatatiririka ipasavyo. Na kuna mwingine anadai kazi, ni sawa na anayedai pesa. Ukidai kazi unadai, ina maana tunaongelea kazi, hatuongelei pesa kwa sababu ni mambo tofauti. Anayedai kazi kwa yule ambaye yeye alimpa kazi, most of the time tunasahau sisi kwamba wewe ndio ulimpa kazi in the first place. Ina maana una experience stress kwa sababu wewe somehow ni source. Ulimpa mtu kazi ambaye haukumsoma thoroughly. Ulimwagiza, ulimpa mtu cheo ambaye hukumsoma thoroughly, labda kwa influence ukampa mkao huo. Yule mtu utakuwa na mdai kazi, wewe utapata stress, na yeye kwa kuwa nadaiwa atapata stress. You getting there?
Yes.
Ulimpa in the first place. Kwa hiyo anayedai kazi anasongwa, stress inambana, inamkaba kwa sababu na yeye alihusika. Mara nyingi hatuelewi, maumivu hayasahau source. Tunawalaumu watu wengi, haswa wanandoa. Tunaongeleaga ndoa sana kwa sababu ndio msingi kwa kila jambo. Dunia hii sote tuliokaa hapa ni zao la ndoa. Hatuongelei ndoa harusi, sherehe, kutoa mahari, hapana. Muunganiko wa mwanaume na mwanamke. Hata watu wengi wanalaumiana, utakuta wanazaa mtoto wa kwanza wako sawa, wanacheka, wanaongea, wanakwenda outing, wana plan stuff, lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, badala ya kuongozana wanaanza kufuatiliana.
Bye.
Sasa kufuatiliana, mwisho wa siku inakuwa madai yanaongezeka, mahusiano yanakuwa stressful. Unamwambia mtu I love you, alafu anakuambia thank you. Kwa nini hujaniambia you love me?
You love me too.
Kwa nini hujanirudishia jibu? Kwa hiyo madai yanaongezeka and so on. Mwisho wa siku utakuta outing hakuna, kila mmoja anakuwa na distance na mwenzake, anaanza kumkisia mwenzake, mnadaiana na kadhalika. Ndio maana key kwa mahusiano ni upendo. Upendo haudai.
Au hesabu
Upendo haudai.
Au hesabu mabaya.
What is that? Nasema haudai, yani
au dai.
Au dai, yes.
haudai maana yake yes.
Ukienda umeenda. Okay.
Yeah,
You don't expect it back.
you don't expect anything in return. For example, ukipenda
Ndio.
udai. Anayependa alafu anadai hajapenda.
Eh?
Yeah.
Serious?
Absolutely.
Anayependa akidai hajapenda.
Hajapenda.
Huyu anadhani anapenda.
Anadhani, lakini hajapenda.
Anadhani anapenda.
Kwa sababu ukipenda udai.
Ukipenda udai.
Udai.
No.
Tenda wema nenda zako.
That's the right word.
Bishop katuwekea vizuri.
Tenda mema,
Uende zako.
Nenda zako.
nenda zako. Ndo kupenda kule. Na ndugu mtazamaji, make no mistake about this.
See.
Dunia hii ualimu umekuwa nyingi sana, umepitiliza sasa.
Umepitiliza. Yes.
Umepitiliza kwa sababu yani kiukweli Bwana Mungu alisema yani the harvest is plentiful but workers are few. Lakini leo workers wanazidi. Bwana alisema mavuno ni mengi, watendakazi wachache.
Lakini watendakazi wachache.
Lakini sasa hivi watendakazi ni wengi, mavuno hamna.
Kazi ni wengi kuliko mavuno.
Wanaookoka hawapo, wanaoakisi umungu haswa hamna.
Hawapo. Hawapo.
Kwa Kuna makundi tu ya watu ambao wataka survival, anataka apone yeye na majanga ya maisha, magonjwa.
Ujanja. Naomba urudi hapo dokta.
Kuna makundi yeye kwa majanga ya maisha, apate ndoa, apate hela, apate ndugu.
Anataka apone yeye.
Watu waliooa zamani hawakuwa wanasali kila siku, waliqualify na walikaa katika ndoa miaka 70, 80, miaka 90 katika ndoa.
Hawakuwa na sali kila siku.
Hawakuwa wanasali kila siku kwa ajili ya ndoa.
Dokta anamaanisha pamoja na maombi ndo zenyewe zidumu.
Hamna kitu kwa sababu vizingiti havishikiliwi. Ndugu mtazamaji, tuwe macho. Yaani tuwe macho, hata sisi tunaokufundisha hapa, uwe macho na sisi. Ulimwengu huu sasa hivi mambo ni shagala bagala, vice versa kabisa.
Sure.
Bwana alisema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Ni mengi, ni wachache.
Lakini sasa hivi obviously kinachoonekana watendakazi ni wengi, mavuno hamna, mavuno ni machache. Maana yake Bwana ni mwongo? I don't think so. Neno la Mungu ni actuality. Crisis wakati wowote ni kwa sisi walimu. Na utandawazi huu, ukiwa na chochote unasema tu, unaweka kwenye mtandao, watu wanafuata. Muwe makini hata tunavyofundisha sisi, uwe na muda, verify. Verify, unachunguza kidogo, unahakiki masomo haya yana veracity, yana ukweli, badala ya kwenda tu kishabiki. Usi upendo
Audai.
haudai. Upendo haudai. Na nakuhakikishia ndugu mtazamaji, huwezi ukafeli ukipenda. Ndipo hapo unapoona mtu anasalitiwa, anatendewa ukatili, anatendewa mambo mengi, ndugu mtazamaji, lakini bado Mwenyezi Mungu anasimama wa mwisho katika maisha yake. Ukiwa unatenda mema, ukiwa unatenda upendo, huwezi ukafeli, huwezi kamwe ukafeli. Now, Brother Sasali, Brother Jimmy, ndugu mtazamaji, unadai kazi utasongwa, unadaiwa kazi utasongwa.
Nadaiwa kazi utasongwa.
Na hayo yote tatizo ni motive. Ili mawazo yatiririke vyema katika sekta ya maono, kuona kwa mtu, motive ni key. Tuna motivation speakers wengi, lakini uwezo ukamotivate mtu ambaye hana motive. Motivator hawezi akakupa motive.
Motive. Motive utakuwa kuwa nayo.
Motive inabidi uwe nayo ili ya motivate motive yako.
Ya motivate, motive ambayo tayari unayo. Kwa hiyo motivation wana motivate kwa sababu upo na motive kule tayari pale pia.
Ndio jina lile limezaliwa hapo. Uwezi ukamtia moyo mtu ambaye hana moyo.
Ana moyo. Anza na moyo kwanza.
Ndio maana tunapata shida katika dunia leo. Tunasaidia watu ambao hawasaidiki. Anayesaidika ni yule ambaye anajisaidia, anajisaidia, lakini amegota, hawezi kwenda, anakanyaga mafuta, gari imenasa.
Ambaye anasaidia mwenyewe. Anajisaidia yeye. Na hiyo. Gari haiendi.
Ukimvuta huyo na yeye ataendelea kupump
Anavutika.
Yes.
gas, utamsaidia. Lakini yule ambaye gari haiwaki, hata ikiwaka anashika breki, sasa unamvutaje?
Mnaongea kwamba msaada analala.
Unaweza ukamsaidia mtu ambaye hasaidiki. Ndio maana tunalia kila leo, na kwa wazazi hali hiyo ipo, kwa sababu tunadhani ukizaa mtoto inabidi umuinue wewe. That's a gigantic mistake. Yaani ukizaa mtoto nadhani inabidi umuinue wewe.
Au Gen Z hao.
Hapo utapata stress.
Lazima tuwe honest. Mimi nakumbuka kwa watu wote walioko dunia, aliyenipa mawaidha nimepitia, ndugu zangu, mimi nilikuwa mkalimani kwa sababu naongea lugha 8 za kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa mkalimani, nimetafsiri, nimekalimani walimu dunia hii karibia. Anaongea lugha hii, mimi natafsiri kwa lugha husika. Lakini sijawahi kutana na mtu ambaye alinisaidia kiushauri sawa na baba yangu mzazi.
Ambaye haongei hizo lugha 8.
Naongea lugha nani? Sasa ni daktari.
Sasa ni hatari.
Baba alikuwa ananipa mawaidha, alikuwa na impact role ya mzazi. Yaani mzazi inabidi uwe uelewe kabisa kwamba sauti yako ina impact kwa mtoto, hata akiwa anaonekana jeuri, ukitamka ina power.
Mtoto wako.
Wewe ndiye mpanzi haswa baba. Mama ana reinforce. Ndio wakina mama mnapofelia hapo, role ya mwanamama ni kuhakikisha mtoto anajifunza kwa baba yake, sio kwa tabia sanifu, kwa sababu baba pia wa leo ni bonge la balaa.
Weka msisitizo hapo.
Baba waeleweki, baba muuni, anatoka anarudi saa 7 usiku, saa 8 anabisha hodi. Atuongelei baba wa namna hiyo.
Baba anajitambua.
Na baba unayefanya hivyo, yani wewe kwa kweli unajichimbia kaburi ukiwa hai. Inabidi kwa hata kinafiki, I'm gonna say that again, hata kinafiki, jitahidi kuwa mfano kwa watoto wako. Wana ndoa nyingi sasa hivi za baraa, mmeachana, lakini watoto ni mwili wa nini wawili, muhakikisha muwasambaratishi wale. Utakuta mtu anasema eti mwanangu, mwanangu, mwanamume, mwanamke, mwanangu ametoka tumboni mwangu. Ndugu, hata Maria, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Siku alikuja kudai hapo eti baba yako na mama yako wanakutafuta. Baba yangu na mama yangu kina nani? Baba na mama yangu ni wale wanaosikia na kutii ujumbe kutoka kwa Baba aliye mbinguni. Akuwa disobedient, lakini utakiwa kujidai kwa kitu ambacho Mungu amekupa. Mzazi yeyote yule, mtoto uliye naye Mungu alikupa. Dunia hii ndugu zangu ina zana zake tofauti. Kwa taarifa yako, yeyote aliye hai juu ya ardhi dunia hii ni mtaji kwa serikali. Utalipa kodi, utatozwa kwa vyovyote vile, unaweza ukachangia kwa vyovyote vile, lakini ukishaondoka katika mwili kwisha. Usijidanganye. Kumbuka, source yetu sote sio mwili huu, ni Mungu Baba Muumba. Kuna watu hawamwamini Mungu yupo kama yupo. Endelea hivyo. Sababu ya wewe kutokuamini, kwa sababu kuna vingine unaamini, lakini anga hatujaweka hapo sisi. Majira hatujatengeneza na sayansi. Bahari haijatengenezwa formula na binadamu. Tunajua H2O ndio maji, lakini ukichukua H na H2 na O unaweka pamoja utapata maji. Formula hiyo Mwenyezi Mungu pekee muumba wetu yuko real. Hata waliobishana naye wakina Jean Paul Sartre ambaye ni mwanafalsafa mkubwa sana Ufaransa, kabla hajafa alisema mais si ce Dieu là existait. Kwa lugha ya Kifaransa alikuwa anamaanisha kwa kweli Mungu yule yupo. Anataka kukata roho. Mungu yupo. Mungu amewapa watoto. Nini ni wasimamizi tu. Madai ya mwanangu, mtu asi mwanangu. Ndio maana unafelisha hata hao watoto. Wanaishia kuwa walevi, wauni, wanapata magonjwa, wanakufa kabla ya wakati. Mtoto yote anayegombaniwa afanikiwi,
Really?
kwani energy itakuwa na great divide. Nishati ya wazazi wote inabidi iunganike, hata wale waliokufa kimwili, nishati haifi. Nashika mtoto mwanangu, mama yake na familia mama yake hawajui, baba yake na familia baba yake hawajui. Unampunguzia energy ya kwenda. Ngoja turudi hapo tuweke sawa kabla hatujafunga ukurasa.
Nimeteseka na mwanangu, sitaki enda kamwone baba yake.
Sio baba yake, yani yule jamaa. Yule jamaa.
Yule jamaa.
Ndugu mtazamaji, turudi katika stress. Kwa nini kazi inakuwa stressful? Tunasema motive. Motive ni key. Motive. Msukumo ule wa ndani upo.
Utayari ule wa kusukumwa upo, umekaa mkao upi? Zingatia hii hapa. Kwa chochote utakachokifanya maishani mwako, katika utendaji wako, ili maono yawe thabiti kama mfereji, mawazo yakija yatiririke ipasavyo, uone in the clear, unapaswa kutanguliza kazi unaofanya kuliko maslahi yake. Boresha unachokifanya, kwani ndio formula. Ukienda vyema katika formula, matokeo hayatakosewa. Leo tunaishi katika ulimwengu wa survival. Watu walikuwa wanafanya kazi ana raha na furaha. Mtu anakuja kustaafu aumii, kwa sababu alikuwa naishi pia. Lakini kwa kuwa motive ya kazi kwa asilimia kubwa ya watu, motive ya biashara kwa asilimia kubwa ya watu ni maslahi atakaopata, uwezo kaboresha biashara unazofanya, uwezo kaboresha kazi unaofanya, uwezo kawa committed kwa kazi unaofanya. Leo hii hata katika mahusiano, asilimia kubwa ya watu ni easy sisi kuengage, lakini kucommit ni ngumu. Tunajiingiza, lakini kujidhatiti ni changamoto. Mtu anayejidhatiti ni yule ambaye anapenda anachokifanya, analenga kuboresha anachokifanya, maslahi itakayotokea anaelewa kwamba ubora wa utendaji wangu ndio formula itakayoleta majibu stahiki thabiti mwishoni. Ukiprocess ipasavyo, majibu, matokeo hayawezi kukosewa. Unafanya kazi utalipwa mwisho wa mwezi, lakini mshahara wako ukiwa kipaumbele utakuwa mbovu katika utendaji. Ndio maana tunaongelea wafisadi leo. Ufisadi ni zao la mtu ambaye anatumia mkao wake apate faida, maslahi, asababishe na kuruhusu kinyume cha sheria. Utaratibu utanguliza maslahi. Sijasema ukatae mshahara, ni do. Sijasema ukatae faida, lakini tanguliza kazi unaofanya kuliko mshahara utakaopata. Utakuwa promoted, utakuwa stressed, msongo wa mawazo hauwezi kukusumbua ukiwa unatanguliza kazi unaofanya. Watu wote wangekuwa hivyo kama tulivyokaa hapa sasa hivi. Mimi ndo nafanya kazi ya kuwa speaker, lakini wote tuliokaa hapa ni maspika, ni speakers. Kila mmoja anaweza kaongea, lakini tunapishana. Brother Jimmy akianza kuongea, Brother Sasali akianza kuongea, mimi inabidi ninyamae kimya. Kila mmoja na role yake ana play. Ndugu zangu wanavyonisikiliza hapo, wanapiga picha, naweza nikampiga swali gani kwa niaba ya watu wengine. Kila mmoja akizingatia mkao wake, mambo yanakwenda ipasavyo. Katika ofisi, kila mmoja akiwa na focus kwa kazi aliyopewa, anatanguliza kazi hiyo, kila mmoja kwa kitengo chake. Ndugu zangu, tungeenda tofauti. Hata Afrika hii wenzetu wangetuheshimu vibaya mno. Lakini mtu kikaa mkao pale, unapiga hesabu matokeo, unapiga hesabu ya matokeo tayari bila kujali formula. Wakati bado niko active nafundisha chuo, mimi nilikuwa sijali mwanafunzi amejibuje, naangalia formula anatumia stahiki kutoa jibu, kwa sababu jibu inaweza kaonekana sawa, lakini mchakato mbovu. Kata, umepataje jibu stahiki wakati umekosea mchakato? Umefikaje Morogoro? Wewe umepanda meli hapa kwenda Zanzibar, hata wewe mwenyewe utajielewa vipi?
Kuwezi. Direction Zanzibar.
Unakwenda Zanzibar, mmeshaanza kuchakata kabisa.
Unasubiri kufika Morogoro.
Mmefika Zanzibar unajiuliza mbona tumefika hapa Morogoro?
Nimefikaje? Yeah.
Morogoro hapa ni Morogoro. Ndugu, unavochakata direction yako ndio jibu. Unaelekea Zanzibar utafika Zanzibar.
Yes.
Unaelekea Morogoro utafika Morogoro. Mwelekeo, mchakato, Jikite kwa kazi unaofanya. Wengine umeanza biashara sasa hivi, faida hujapata kivile. Ukisikia neno biashara, kuna hasara ndani mwake. Inabidi kuwa ready na contingencies. Ustadi biashara ipasavyo kabla hujaanza. Ustadi kazi ipasavyo na uwezo wako kufanya hiyo kazi kabla. Bara pekee ambako watu wanakubali kazi zozote zile hata ikiwa nje ya taaluma yake ni Afrika. Tunakwenda na majina, ndio maana utakuta majina yale yana stuck. Huyu alitoka hapa anaenda pale, anapelekwa. Kuna watu wenye uwezo mkubwa wa kutekeleza ipasavyo, hajawahi sikika jina lake. We do not explore. Kisa tunaenda na majina na influence. Inabidi mtu aelewe kazi anayofanya, ajikite kwa kazi hiyo, malipo yake ni haki yake. Ndio maana kwa kazi nyingi ukiwa unafanya kazi na wazungu, sheria imeandikwa kwenye mkataba kwamba wakati wowote mwajiri anaweza ka terminate contract hiyo in case hujatenda ipasavyo kazi yako, anaikata katikati. Ndio utakuta unaangalia mtu anasema, you fired. Hapa kwetu hali hiyo haipo. Ni balaa, utarogwa we bosi umefire mtu anakuroga wakati ni haki yako, amekosea kazi. Hatutambui hilo sana. Ndugu mtazamaji, jikite kuelewa hayo, utaishi kwa uthabiti wa maisha na utasoma utulivu katika kuona kwako mawazo yanapokuja kugeuka picha na mtiririko wake utakuwa thabiti. Last but not the least, lenga amani kwa kila unachokitenda maishani. Lenga amani, lenga amani. Usidai, usitake amani, lenga amani. Wengi ambao wamekosa amani ni wale waliokuwa nataka amani. Amani sio jambo la kutaka, bali kulenga. Ukiwa unalenga amani, uta lead peaceful life. Ukienda kule Middle East, ndugu zetu Waarabu wanasalimiana salamu alaikum. Wayahudi wanasalimiana shalom, peace. Salamu zile zina peace ndani. Hata ukisema na kusalimu, unamtakia peace, amani kuwa lengo. Focus kwa utendaji wako, matokeo yatakuwepo ya maana. Ndio maana watu wakuu wanaotekeleza makuu wana focus kwa jambo wanaofanya, ubora wake, kwa sababu wana picha mbili, ubora wa ufanisi na matokeo ya ufanisi, sio maslahi ya ufanisi. Ukiwahoji watu kama kina Elon Musk, wakina Bill Gates, ndivyo wanavyo focus. Nafanya hii, natengeneza hii gari, itakuwa na ubora gani gari, sio nitapata pesa kiasi gani. Ndio wanaopata pesa haswa, kuliko yule anayepiga hesabu nitapata shilingi ngapi hapo, nikifanya shilingi ngapi itatokea pale. Utakuwa unakimbia kabla ya kufika. Na yeyote ambaye ameanza kukimbia mbio kabla hajaruhusiwa kwa filimbi, hata afike wa kwanza hajashinda. Ukienda kuingiza goli kwenye goli pinzani, unakimbia na mpira, unaingiza goli, alafu referee hajaruhusu mwanze mpira. Mchezo haujaruhusiwa kuanza, wewe unakimbia na mpira unaweka goli, haihesabiki. Inabidi uende na rules of the game. Lenga amani. Unafanya biashara, una wateja, hakikisha amani kati ya wewe na wao ndio nalenga. Usilenge kumuumiza mtu na usitake amani. Ndoa nyingi zinakufa kisa watu wanataka amani. Ulishapata amani uliko kwenda, ulivyovunja ndoa, umepata amani kiasi gani? Kwa sababu yule uliovunja naye ndoa hadi leo una bifu naye balaa, jina lake huwezi hata kulitamka. Umeshapata amani kiasi gani? Bwana Yesu hajatuachia mabilioni, hajatuachia magari wala majengo. Alipokuwa anaondoka, alijua palipo amani Baraka ni mtiririko. Alisema amani na waachieni, sio kama dunia inavyotoa, kwa sababu dunia nadhani inabidi upigane ili upate amani. Unapigana ili upate amani, ni pinzani. Ndio maana wote walioanza kupigana mwisho wa siku wanaishia kuongea dialogue, wanaongea kwa amani ili wapate amani. Kwa nini mlipigana in the first place? Mtu anaambia Jimmy anipi amani, simtaki, nataka amani ya maisha yangu. Amani sio cha kutaka bali kulenga.
No.
Sasa unapotaka amani unaweza ukavunja mahusiano na Jimmy, unavunja mahusiano na Sasali ili kwa sababu unataka amani. Walio proceed hivyo, umeshapata amani? Nani mtaifahamu kweli na kweli
Na
Kweli tena.
itawaweka huru.
kweli taweka huru.
Tawapenda daima.
Da.
Ee Bwana, ibariki Tanzania, dumisha amani, umoja, upendo na mafanikio thabiti kati yetu. Bariki uongozi wetu, wajaze hekima na watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako. Bwana Mungu, bariki East Africa Community na uongozi wake wote. Bariki Afrika, bariki ulimwengu wote, na dumisha amani kati yetu, na utuwezeshe kutanguliza utendaji, amani na matokeo yatakuwa thabiti.
Yes.
Bwana Mungu, ibariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Okay. Asante Dr. Una kitu Sam? Au una kitu?
Amna tu ni andiko tu.
Ehe.
Wakati daktari anasema nimekumbuka, Biblia inasema tafuteni kuwa na amani. Takeni kuwa na amani. Yaani pambania kutaka amani. Usitake amani, yani nuia kupata amani na watu wote. Na huo utakatifu ambao kuna anaweza kuwa nao.
Ambao kuna mwanao.
Sasa sisi watu sasa tunataka, yani sisi tunataka amani. Kumbe tunafeli mwanangu. Tunapigana kwa ajili ya amani, mwisho wa siku kukaa vikao. Sasa mkikaa vikao mwanzoni.
Anyways, kwa sababu ya muda naomba Bwana Ezo tusaidie break hapo, alafu baada ya hiyo break ya Mungu wetu tunakusifu, tutarudi hapa na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia, alafu tutakuwa tukikuaga hapa. Good morning.
Mungu wetu tunakusifu,